Vizuri, leo ni kipindi nambari 1 na tunakiita hiki ni Safari ya Hekima, si tu kwa sababu tutapitia Mwanzo hadi Ufunuo, bali kwa sababu hii ni safari ya hekima. Sasa hii si hekima yangu, hizi si mawazo au mitazamo yangu. Tutaanza kuingia katika neno la Mungu. Biblia imetolewa kwetu katika vitabu 66 vilivyohamasishwa na visivyoshindwa. Mtume Paulo aliandika katika 2 Timotheo saa 3 na madakika 16 kwamba neno la Mungu limetolewa kwa njia ya pumzi ya Mungu mwenyewe. Na hiyo inamaanisha kwamba ikiwa tutafanya safari hii kwa usahihi, ikiwa tutasafiri kutoka bandari hadi bandari kwa mafanikio tunapopita katika kitabu hiki, hatutajifunza tu zaidi kuhusu Biblia, bali tutajifunza zaidi kuhusu mwandishi, Mungu mwenyewe. Kitabu hiki ni ufunuo wa Mungu. Sasa kila siku tutakuwa na takriban dakika 10 au 11 au chini ya hapo, na maombi yangu ni kwamba tutawasha tu hamu yako ya kujifunza zaidi ili uweze kumjua Kristo vizuri. Utajua jinsi ya kuzungumza naye vizuri, jinsi ya kuzungumza na wengine kumhusu. Sikiliza, lazima nikueleze kwamba unapoanza safari ya hekima kupitia neno la Mungu, itakuwa vigumu kukaa kimya kuhusu Bwana. Sasa neno la Mungu huenda likawa jipya kwako, lakini naomba Mungu akupatie fursa, ujasiri, maarifa na uwezo wa kumwakilisha vizuri mbele ya familia yako, wenzako, marafiki zako, watu katika jirani yako, watu katika mtindo wa maisha yako. Na naomba kwamba utapata shida kukaa kimya kuhusu Mungu na neno lake. Fikiria kupata sanduku la zamani la chuma ambalo limefunikwa kwa kane moja. Kwa namna fulani limeishia katika chumba cha chini cha mababu zako. Fungua sanduku hilo na upate ndani ya mwandishi wa siku na umeandikwa na Abraham Lincoln. Unachukua mara moja kwa mtaalamu wa vitu vya kale, hatimaye kwa wataalamu wa kihistoria, na wote wanathibitisha kwamba kweli umepata mwandishi wa siku wa kibinafsi wa Abraham Lincoln. Sasa ungefanya nini? Ninajua kile jumuiya ya kihistoria na wataalamu wote wangefanya, wangechimba katika mwandishi huu wa siku na wangesoma kila neno moja, na haitakuwa sana kujua alichoandika kuhusu au maisha yalivyokuwa wakati wa urais wake. Wangependa kugundua zaidi kumhusu. Mwandiko huu wa siku unatuonyesha nini kuhusu Abraham Lincoln, jinsi alivyofikiri, mambo aliyoyapenda, maamuzi aliyofanya na kwa nini alifanya hivyo? Sawa, katika safari hii ya hekima tutafanya ugunduzi mwingi wa kuvutia, lakini ugunduzi mkubwa utakuwa kile tutachojifunza kuhusu Bwana wetu na Mwokozi, makazi yetu, kimbilio letu, muumba wetu, rafiki yetu, mchungaji mwema, mchungaji mkuu wa kanisa la leo. Vizuri, hebu nikukaribishe ufungue Biblia yako ikiwa unawezo, kwenye ukurasa wa kwanza wa maandiko yaliyohamasishwa, kitabu cha Mwanzo na sura ya 1. Utagundua kwamba mstari wa ufunguzi unamintroduce mwandishi wake. Mstari wa 1 unasema, hapo mwanzo Mungu. Sasa jina la Mungu linalotumika hapa ni Elohim. Jina hilo linasisitiza nguvu, ukuu na utawala juu ya miungu mingine yote. Elohim kwa kweli ni nomino ya Kiebrania ya wingi ambayo hakika inaashiria utatu. Kwa kweli, katika mstari unaofuata inatueleza kwamba Roho wa Mungu alikuwa akipaa juu ya uso wa maji. Ongeza kwa hiyo ukweli kwamba Mtume Paulo anaandika kwa Wakolosai katika sura ya 1. Kwa yeye, yaani kupitia Yesu Kristo, vitu vyote viliumbwa mbinguni na duniani. Vitu vyote viliumbwa kupitia yeye. Hivyo Yesu Kristo, Mungu Mwana, alikuwa wakala halisi anayezungumza maneno ya uumbaji hapa katika Mwanzo sura ya 1, na iwe nuru na kadhalika. Hivyo watu wote watatu wa uungu wanahusika katika uumbaji. Sasa je, ungeweza kuona kwamba Biblia haianzi hapa kwa kusema hapo mwanzo kulikuwa na sababu 10 nzuri za kwa nini Mungu alikuwepo au ushahidi 10 wa kuwepo kwake? Kwa urahisi tu, hapo mwanzo Mungu, kana kwamba kusema hapa yupo. Ikiwa unaamini au la, Mungu yupo. Mungu anamwambia Musa, mwandishi wa kibinadamu hapa, aandike kile kilichotokea. Angalia kile Mungu alichofanya hapo mwanzo. Mstari wa 1 unaendelea kutuambia hapo mwanzo Mungu aliumba. Kitenzi cha kuumba kinaelezea kuumba kutoka kwa kitu chochote.
Mwandishi wa Waibrania aliweka hivi: kwa imani tunaelewa kwamba ulimwengu ulibuniwa kwa neno la Mungu. Waibrania 11 mstari wa 3. Sasa kama wanadamu tunaweza kufanya mambo mengi ya kushangaza ya ubunifu na vitu ambavyo tayari vipo, lakini Mungu aliumba kila kitu kutoka kwa chochote. Mungu aliumba mbingu na nchi, aya ya 1 inasema. Sasa tena hatujapewa sababu tatu kwa nini Mungu alifanya hivyo, au njia nne za kuthibitisha alifanya hivyo, au sababu tano kwa nini alitaka hata kufanya hivyo. Tunaambiwa tu alifanya hivyo. Sasa kauli hii, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, haimaanishi kwamba mbingu na nchi ni za zamani kama Mungu kwa kusema hivyo. Sehemu nyingine zinatufahamisha kwamba Mungu daima alikuwa. Kwa kweli jina la Mungu Yahweh linapotafsiriwa kama Bwana linamaanisha kwa kweli mimi ni. Mwandishi wa Zaburi aliandika katika Zaburi 90 aya ya 2, kabla ya milima kuletwa au kabla hujaumba dunia na ulimwengu, tangu milele hadi milele wewe ni Mungu. Hivyo tunaposema hapa kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi hapo mwanzo, inamaanisha katika mwanzo wa wakati kama tunavyofahamu. Au unaweza kusema hivi, hivi ndivyo kila kitu kilianza katika mwanzo wa uumbaji. Sasa labda nizungumzie mtu fulani leo ambaye anapitia wakati mgumu sana maishani, labda amejaa huzuni au matatizo. Labda unajaribu kumpenda mtoto au mwenzi ambaye hataki kuona upande wako mzuri, au labda unakabiliwa na ugonjwa au upungufu wa kifedha. Inaonekana kama itakufanya utembee kwenye ukingo. Labda unateseka na maumivu ya kusalitiwa na mshirika wa biashara au rafiki, au labda baada ya siku ndefu unanisikiliza tu unapokuwa ukiendesha nyumbani kwenye nyumba au nyumba ya kupanga isiyo na mtu. Mtu mmoja aliniambia hivi karibuni kwamba huzuni ni upendo bila mahali pa kwenda. Umepitia huzuni na kupoteza, na ni kana kwamba huna mahali pa kwenda na huzuni yako. Sawa, hebu nikueleze kitu. Unaweza kupeleka kwa Mungu Mwenyezi, Muumba mwenye nguvu, ambaye alikupenda vya kutosha upanga uwepo wako leo. Kwa kweli alikupenda vya kutosha kumtuma mwanawe afe kwa ajili yako ili uweze kusamehewa, ili uwe na maisha ya baadaye ambayo siku moja hayatamalizika. Anakupenda vya kutosha kukwambia kutupa mizigo yako yote kwake kwa sababu anajali kuhusu wewe. 1 Petro 5:7. Hivyo basi huzuni hiyo, shida hiyo, kupoteza hiyo, una mahali pa kupeleka. Mpelekee Mungu. Ikiwa yeye ni mkubwa vya kutosha kuumba ulimwengu, basi ni mkubwa vya kutosha kuongoza maisha yako na yangu. Na tunapochukua safari hii pamoja kupitia neno la Mungu, utaweza kugundua Mungu aliye hai, anayependa, mwenye nguvu na mwenye hekima. Ndiyo maana tunaita programu hii Safari ya Hekima. Sasa hebu nikueleze, kuna mistari 31,102 katika Biblia. Huhitaji kujua hiyo kwa ajili ya mtihani, lakini naamini kwa dhati kwamba mstari huu wa kwanza ndiyo muhimu zaidi. Ikiwa unaweza kuamini mstari huu wa kwanza, katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Ikiwa unaweza kuamini hii kwa imani, unaweza kuamini sehemu nyingine za Biblia. Sasa maombi yangu kwako yatakuwa maombi yale yale ambayo Mtume Paulo aliomba kwa waamini waliokuwa wanaishi katika jiji la Corinth karne ya kwanza, na nitaishia kila programu katika safari hii ya miaka 3 kupitia Biblia kwa maombi haya haya. Sasa neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.